Unafuata, si ni sawa? Naweka msingi wa neno letu la leo, na ningependa kuwashukuru nyote mliofika. Hakika Yesu awabariki. Tunapoendelea na ibada hii, kuna ndugu wameshikika tu kazini, lakini wanakuja na nina imani tutaendelea vizuri. Asanteni wa mama, asanteni wa mama kwa kuisikia sauti ya Kristo na kufika kwa wingi. Mubarikiwe sana, na nina imani kesho pia tutakuwa pamoja katika ibada. Kwa hiyo ningependa kuanza kwa kuwaambia hivi ya kwamba pombe ni mbaya. Pombe ni mbaya. Na mtu yote anayefunzwa pombe hakika mwisho atapotea. Ukiona mtu anafundisha ndugu yako au mtoto wako pombe, huyo ni mchawi. Hakuna uchawi zaidi ya pombe. Si ni sawa? Haleluya. Tuko pamoja. Unaweza kulewa alafu ukifika kwa landlord wako unamshauri aongeze kodi ya nyumba. Pombe ni mbaya. Yaani ulevi mpaka unamwambia landlord niongezee kodi. Mwezi huu niongezee. Yaani ukija ukifikiria unajutia kile ulichosema. Haleluya. Kwa sababu ya pombe unajiongezea kodi mwenyewe. Haleluya. Unaweza kuwa umefuga kuku, umefuga paka, umefuga umbwa. Ukirudi usiku kama umelewa, badala ya kuchinja kuku unachinja paka, utajutia asubuhi. Haleluya. Ni pombe hiyo. Haleluya. Unakuta kuku wako wote unashangaa, kuku wangu mbona ukiangalia paka hayuko. Haleluya. Kumbe ulichinja paka na haleluya. Hiyo ni pombe. Badala ya mbuzi unachinja umbwa kwa sababu ya pombe, maana huoni vizuri. Wewe nyama yoyote ni tamu kwako. Haleluya. Ukinywa pombe hutachagua, unachukua mtu yoyote unaenda naye, magonjwa ndio hayo. Kwa hivyo pombe ni hatari, pombe ni hatari. Lakini ukiona mti umekunjika, jua umebadilisha tu mwelekeo, bado unaweza kunyooka, si ni sawa? Ukiona ndugu yako ameingia huko ama ameingia katika hali hiyo, bado ana nafasi, unaweza kumnyoosha na maandiko na akanyooka. Haleluya. Leo ningependa tuzungumzie mambo ambayo ni nyeti sana, hasa katika kusanyiko na pia kukuza watu zaidi. Haleluya. Kuna visima vilichimbwa na vivyo visima vikazibwa. Sasa leo tunataka tujifunze jinsi ya kuvifukua hivyo visima. Haleluya. Ukilinganisha ya kwamba kisima ni wewe na mimi, mahali popote penye chemichemi maji ni neno, si ni sawa? Sisi ndiyo hekalu. Haleluya. Kuna watu walianza huduma vizuri wakaja wakapotea na wakazama kabisa wakaenda. Sasa ni wakati wetu sisi kutafuta hivyo visima na kuvichimbua tena. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuwa mwinjilisti? Uko tayari kufuata watu uwaambie uzuri wa Kristo? Maana walikuwa wanamjua Kristo lakini wakazibwa. Haleluya. Nataka tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 26:18. Ukishuka tu hapo, nataka tusome Mwanzo 26 mstari wa 18. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 18.
Ndiyo.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye.
walivyovichimba siku ya Ibrahimu babaye.
Maana wale Wafilisti
Maana wale Wafilisti
waliokuwa wamevifukia
waliokuwa wamevifukia
baada ya kufa kwake Ibrahimu.
baada ya kufa kwake Ibrahimu. Tulia kidogo, twende polepole. Ibrahimu ni baba yetu wa imani, na kuna visima alikuwa amechimba. Ibrahimu hapa anaweza kusimamia baba ambaye ni Mungu. Isaka ni mtoto ambao ni uzao wa Ibrahimu. Sisi leo pia tunaweza kufananishwa na Isaka ambayo ni uzao wa Ibrahimu. Kuna visima Ibrahimu alichimba, kuna watu Ibrahimu aliwainua, kuna watu Ibrahimu aliwahubiria, kuna watu Ibrahimu aliwalea. Hivyo ndivyo visima vinavyozungumziwa. Lakini kukaja Wafilisti. Mfilisti ni nani?
Mfilisti ni shetani. Mfilisti ni nani? Mfilisti ni shetani aliyoziba visima. Kuna watu tuliwahubiria, kuna watu tulikuwa nao katika kusanyiko hili, kuna watu tumeongea nao muda mrefu, wamelisikia neno, lakini Mfilisti, shetani anafunika. Ni wakati wa sisi kusimama na kuzibua na kuchimbua hivyo visima. Haleluya!
Amina.
Kuna mtu alikuwa hapa ni kisima, maana ana neno ndani yake. Kuna mtu alikuwa hapa ameokoka, ni kisima, lakini haji tena. Huyu mtu Mfilisti amemziba, amemziba mashikio, amemziba macho, haelewi tena kuhusiana na mambo ya Biblia. Hicho ni kisima tunakihitaji. Mfilisti shetani amekamata wengi, lakini leo tunataka kujifunza jinsi ya kuendeleza uinjilisti. Kuna watu walisikia maneno wakapotea, kuna watu walisikia maneno wakakasirika. Ni wakati wa sisi kuzibua hivyo visima ili visima hivyo vianze kazi tena. Haleluya!
Amina.
Ukimfuata mwenzako uliokuwa unamjua ameokoka na umhubirie Injili, hiyo ndiyo kufukua vile visima. Wewe na mimi tuangalie tutakavyofukua vile visima. Haleluya!
Amina.
Haya, twende mtumishi, twende mtumishi.
Mstari wa 19, 18 inaendelea.
Ehe.
Naye akaviita majina kufuata
Naye akaviita majina kufuata
majina alivyoita babaye.
majina alivyoita babaye, alivyoviita babaye.
Babaye.
Ehe, ndiyo.
19. Watumwa wa Isaka
Watumwa wa Isaka.
wakachimba katika lile bonde.
Kidogo turudi nyuma mtumishi. Tulikuwa tumefikia kwa Wafilisti, hatukuwa tumesoma walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina, akafuata majina alivyoviita babaye.
Tumesoma hapo.
Twende 19.
19.
Ehe.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Mstari wa 20.
Ndiyo.
Wachungaji wa Gerari
Wachungaji wa Gerari.
wakagombana.
Wachungaji wa Gerari watasimamia nini? Wachungaji wa leo wanaopiga vita Injili, si ni sawa?
Amina.
Isaka na watumishi wake, Isaka atasimamia watumishi wazuri wanaoleta mambo mazuri, lakini hawa wachungaji wa Gerari ni adui, wanasimamia pia watumishi ambao wako kinyume na Kristo, japo wanasimama wakilihubiri neno la Kristo na kusema ni watumishi. Twende mtumishi.
Baada nisome Kizungu naona kidogo inaeleweka, hao Wagerari tupate maana ya Wagerari.
Ehe.
But the herdsmen of Gerar quarreled with Isaac's herdsmen, saying, "The water is ours." So he called the name of the well Esek, because they quarreled with him. Unamaanisha Wagerari ni hao wachungaji hao wanaochunga herdsmen.
Yes, ndiyo hiyo katika uchungaji ni herdsmen kweli, lakini tukija kwa mambo ya roho tunawaweka kama watumishi ambao wanapiga vita watumishi wa kweli au kupiga vita Injili. Lakini unajua Mama Teresia, tunaposoma Biblia huwa tunaiweka kwanza wachungaji wa kawaida tu ambao wanachunga mbuzi au ng'ombe, lakini tukija kwa upande wa roho ndio tunawaweka sasa ni watumishi. Sijui kama hapo tunaenda sawa. Haya, twende mtumishi, twende.
Mstari wa 20.
Ehe.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Ehe. Yes.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye.
Ehe, ndiyo. Haleluya. Hata leo kuna kugombana, hata leo kuna vita. Maji itasimamia neno. Kuna neno la kweli na kuna neno kavu ambalo haliko rohoni. Watu wanagombania. Hata wacha neno, watu wanagombania wanadamu. Huyu ni mshirika wangu, mambo kama hayo. Huyu ni mshirika wangu, huyu ni wa kanisa langu, ukitoka hapa kwangu ninakasirika. Mwingine naye hivyo hivyo, tunagombana. Haleluya.
Ili wanyakuliwe watumishi waende huku na huku. Hao ni watumishi wa Gerari ambao waligombana na wachungaji wa kweli ambao ni familia ya Isaka. Haleluya.
Amen.
Ndiposa unakuta kuna wakati watumishi wa uongo wanatengana na watumishi wa kweli, lakini mtu anaondoka hapo mahali akiwa amefanya vita, anaacha alama kwamba pale mimi sitarudi, ndiyo kugombana. Haijaisha mtumishi, simama tusonge na hiyo. 21.
Mstari wa 21. Wakachimba kisima kingine,
Wakachimba kisima kingine,
wakagombania na hicho tena,
wakagombania na hicho tena,
akakiita jina lake Sitna.
akakiita jina lake Sitna. 22.
Mstari wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
wala hicho hawakukigombania.
wala hicho hawakukigombania.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Akakiita jina lake Rehobothi, akasema,
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
kwa kuwa Bwana sasa ametufanyia nafasi,
nasi tutazidi katika nchi.
nasi tutazidi katika nchi.
23.
Yes.
Akapanda kutoka hapo
Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
mpaka Beersheba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kisima cha kwanza waliochimba Isaka na watumishi wake kiligombaniwa. Haleluya. Kuna mashirika mengi, watu wanavutana kwa sababu ya neno, kwa sababu ya maji. Haleluya. Kisima cha pili vile vile wakakigombania. Haleluya. Akakiacha akasema haya chukueni. Haleluya. Ukileta mvutano utaachwa. Kisima cha tatu hakikugombaniwa. Hawa ndio watu ambao wamehubiriwa Injili na wakaisikia Injili na wakakataa ubaya. Haleluya. Wakatulia mahali pamoja wakijua hapa sasa tutakunywa maji masafi. Lakini ukweli ni kwamba ni lazima tujaribu kufukua vile visima ambavyo vilikuwa vimezibwa na Wafilisti. Ndio ndugu zetu walio pale nje ambao wamekamatwa na nguvu za giza. Haleluya. Hapa maandiko inasema kwamba waliacha hivyo visima. Mimi na wewe tusiache, wacha turudi kuwahubiria ili nao wakapate neema, wakaingie katika njia ya kweli. Haleluya. Haleluya. Hivi katika ndoa, mambo ya ndoa ambayo tunafundishana leo, kuna watu waliacha ndoa zao kwa sababu ya maneno ya Wafilisti. Alikuwa ameolewa kweli, Mfilisti akamtia maneno, akaziba hicho kisima. Kuna watu wanaishi single, bwana yuko single, bibi yuko single kwa sababu ya maneno ya Mfilisti. Haleluya. Tukiangalia Warumi 7:6 inasema tusisome neno katika hali ya andiko tu, bali tusome neno katika hali mpya ya roho. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu pale nje alipewa maneno na akaacha ndoa yake, akaondoka, akaenda kutafuta maisha kwengine, huko ameteseka. Lakini leo hii wewe ukichukua nafasi ya kwenda kumhubiria, unachimbua hicho kisima, unamregesha tena katika njia. Haleluya. Leo hii kuna watu wanatuhitaji tuunganishe ndoa zao, kwa sababu ni visima vilivyozibwa na Wafilisti. Walitiwa maneno na wakaachwa. Maana hata wachungaji wa Gerari, watumishi ambao si wa kweli, pia wapo bado wanafanya vita. Unakuta mchungaji badala ya kutengeneza ndoa ya mtu, yeye mwenyewe anamchukua yule mwanamke. Mambo haya mnayasikia. Mama anaenda kwa mchungaji, baba nitengezee nyumba yangu. Hao ndo wachungaji wa Gerari, wamefanya vita pia. Anaenda kwa mchungaji, kumbe ni mchungaji wa Gerari. Mchungaji hatari. Anafika pale anaambiwa, sasa unarudi kufanya nini pale? Si mimi nikuoe tu, na achana na mke wangu nikuoe, na anakuchukua. Sasa hivyo visima tunataka kuvizibua. Kuna watu wako katika ndoa za wenzao, na hivyo ndivyo visima ambavyo tunataka tuangalie jinsi ambavyo tutavifukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia ni wangapi wanateseka pale nje, ni kwa ajili ya ndoa ambayo Mfilisti aliiziba. Isaka anakuja anasema tutazibua visima, wanakataa Wafilisti. Wanarudi sasa wachungaji wa Gerari wanafanya vita. Hebu niambie, sisemi vibaya, lakini ni wachungaji ngapi ambao wamekosa kupeana ushauri mzuri kwa ndoa ya mtu, na hiyo ndoa ikasambaratika, watu wanateseka leo. Mimi na wewe turudi kuchimbua visima, tusiogope Wafilisti. Haleluya! Sisi ni uzao wa Ibrahimu, wacha tuhubiri Injili bila kuogopa Wafilisti, japo tutapata wengine ambao ni visima vizuri. Ya tatu imekwambia kwamba kuna visima vingine vilivyochimbuliwa, hivyo ni vizuri, havina shida. Hao wanasimamia watu ambao utawapata, unawahubiria na wanakubali Injili na wanaanza kutembea vizuri. Lakini wale walioachwa kule nyuma kwa Wafilisti na wachungaji wa Gerari, lazima turudi kuwatafuta. Uko tayari kufanya uinjilisti? Haleluya! Je, uko tayari kuponya ndoa ya mtu? Ndiyo maana Mungu alinituma na neema ya kufundisha mambo ya ndoa. Magi, ukikuta jirani yako kisima hicho, nyumba inavunjwa na jirani, ametiwa maneno, anabeba mabagi, anaenda, anasema mimi sikai hapa. Haleluya! Hicho ni kisima hicho.
Amina.
Sasa wewe ambaye ni uzao wa Isaka, mketishe chini, umwambie mama, unaharibu nyumba yako, rudi nyumbani, wachana na hii mikoba unabeba beba. Tunachimbua visima sasa. Utakutana na mama amekaa peke yake miaka 3, anakutilia tu story, mimi ndoa yangu niliambiwa na fulani nifanye hivi. Unamwambia we, mume wako bado yuko, rudi kwako nyumbani, na kama unaogopa nitakupeleka ama nitakupa watu wakupeleke wakaongee na mumeo. Na kweli unapata hiyo neema, yule mama anarudi kwa mumewe na unaunganisha ile ndoa, wanarudiana baada ya kukaa kando miaka 3 4, kwa sababu Mfilisti alikuwa ameziba ndoa yake na maneno na wametengana. Sasa sisi tunataka kuzibua nini? Hivyo visima. Haleluya, haleluya. Ukipata mtu hajaokoka, ama kuna watu leo ukimfata, kitu cha kwanza anakuambia makosa aliyotendewa kanisani. Mimi siwezi tena kwenda kanisani, nilikosewa hii na hii na hii. Alafu wewe unamwambia tulia tu, unaanza kumshauri vizuri mpaka anatoka katika ile hali ya kukataa kuingia katika kusanyiko. Anakwambia Jumapili nitajaribu niende na wewe hapo kwenu nione kuko vipi. Hicho ni kisima tunakichimbua. Haleluya! Na usiogope Wafilisti, usiogope wachungaji wa Gerari. Haleluya! Na tukifanya hivi tutaokoa nyumba nyingi, maana tumebaki ili tuchimbue visima. Haleluya! Lazima visima vya Ibrahimu vichimbuliwe. Lazima watoto wa Ibrahimu warudi katika njia iliyo ya sawa. Haleluya! Na tukifanya hivyo Bwana Yesu atatubariki. Na hivi visima vinatajwa tena katika Yohana 4, ukisoma 6 mpaka 14, visima vya Yakobo pia vilikuwepo. Na hivyo visima vya Yakobo pia vilikuwa ni visima vizuri. Nikithibitisha kwamba kisima inasimamia kanisa ama hekalu, ni kwamba utasoma tu Mwanzo 24:10 unakuta Rebeka. Ukisoma Mwanzo 24:10, Mwanzo 24:10 mpaka 20, Rebeka anapatikana kisimani. Haya ni mafunzo ambayo tunahitaji kuwa nayo na kutengeneza. Haya ndio yatatufundisha zaidi jinsi ya kuhubiri. Ukisoma Mwanzo 24:10 mpaka 20, mjakazi wa Ibrahimu anampata Rebeka kisimani akiteka maji ili awape wanyama wake. Kisima kinasimamia nini? Kanisani, kusanyiko, mahali kwenye chemichemi. Haleluya! Sasa kisima hicho ni cha nje. Tukija kwa ufunuo wa Roho, sisi ndiyo kisima, si ni sawa? Maana sisi ndiyo hekalu na neno linakaa wapi? Ndani yetu. Maana neno ndiyo ile maji inayopatikana kisimani. Haleluya! Yule mjakazi wa Ibrahimu, maandiko inaposema alimpata Rebeka kisimani, mahali kwenye chemichemi, Inamaanisha alimpata mahali patakatifu, mahali ambapo kuna mambo mazuri na kuna neno la Mungu mahali pale. Haleluya! Ndiposa watu na washauri vijana, ukitaka kuoa ni vizuri uoe ndani ya kanisa, si ni sawa? Hata Rebeka alipatikana kisimani, kisima ikiwa inasimamia nini? Kanisa. Haleluya! Leo hii mimi na wewe kuna visima ambayo ni wenzetu. Miaka mingi tumekuwa hapa. Kuna watu walizibwa mashikio, kuna watu walizibwa na maneno, kuna watu waliambiwa mambo mazito. Sasa mimi na wewe ndio uzao wa Isaka, twende tukavifukue hivyo visima. Ukikutana na mtu alikuwa hapa, mwambie mazuri ya hapa, ili ufukue hicho kisima, hata kama hatarudi hapa, lakini asikose mbingu. Haleluya! Haya, afike akaone mbingu. Na katika ndoa, ukikuta mtu alivunjwa moyo katika ndoa, ukikuta mtu anapitia mambo mazito katika ndoa, wewe mshauri vizuri, ili katika kumshauri kwako akarudi kwa njia ya sawa, nawe utakuwa umefukua hicho kisima. Maana hivi naongea na nyinyi, kuna watu waliapa, kuna wamama walisema mimi sitawahi olewa tena. Hicho ni kisima kilifukuliwa, yani kilizibwa kabisa, lakini kinahitaji sisi tukifukue. Mama Teresia, umeketi na mama anakuambia mimi mambo ya ndoa hapana, sitaki na sitaki kuolewa tena. Je, kuna eko? Mimi sitaki na sitaki kuolewa tena. Mama Teresia anakaa naye anamwambia, mama, ndoa ina raha. Ndoa ina raha mama, unajisumbua. Hivi kila siku mkali, una vita na watoto, ni kukosa ndoa. Ukipata ndoa utakuwa na raha na utakuwa na hasira hizi ulizonazo. Anafikiria, alafu anasema wacha nirudi kwa mume wangu ama niolewe tena. Na wakati anapoolewa tena, Mama Teresia amekifukua kile kisima kilichokuwa kimezibwa, na ndoa inashikana pamoja, na Mama Teresia amefanya kazi kama uzao wa Isaka. Haleluya! Sijui kwa nini. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiumbika roho ya kupenda mwenzako ni umsaidie kwa kile kinachomsumbua. Wacheni niwaambie, hapa nje kuna wanaume ukikutana nao watasema mimi mambo ya wanawake kile walinifanyia sitaki kabisa. Lakini sio kwamba huyu mwanamume ana raha, anapitia ngumu, lakini anakanyagia tu kwamba ilishatokea, sitaki tena kuoa. Hicho ni kisima ambacho kinahitaji kufukuliwa. Haleluya! Akikutana na mzee Tuti, mzee Tuti anamwambia wewe mzee, kila siku nakuona hapa peke yako na watoto, saa mbili mbili usiku ndio uko vibandani unatafuta chapati choma. Hii yote ni ya nini? Saa mbili mbili na watoto chapati choma, hii yote ni ya nini? Rudisha mke wako. Na kama haiwezekani oa tena. Haleluya! Yule jamaa akikubali kumregesha mke wake, hicho ni kisima ambacho kilikuwa kimefunikwa na Wafilisti, sasa tumekizibua tena. Haleluya! Ninaomba tutembee wapendwa. Ukikuta mtu hajaokoka mueleze uzuri wa Kristo. Tuko karibu kutoka nje tufanye uinjilisti nje. Tuko karibu kuwa na ma open air, tutayafanya si kitambo, maana tunataka kutoka nje tufukue visima. Haleluya! Tufukue visima huko nje, mambo yawe sawa na tunywe maji masafi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Tukiwa tunafukua visima, inatupasa tuwe watu wa kusamehe, watu wa kuachilia. Haleluya! Unasamehe na unaachilia. Kuna story moja kwa Biblia nataka niieleze kidogo. Mwanzo 50 ukianza mstari wa 14 mpaka 25. Nitainukuu tu, hatutasoma. Mwanzo 50 mstari wa 14 mpaka 25 hapo. Inasema hivi: Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, na Yakobo alipokufa Yusufu akabaki na ndugu zake wale wale 11 waliomtesa. Hao ndio walimuuza, walimtia katika shimo, aliuzwa Misri, akapitia mateso makubwa kupitia kwa ndugu zake kabisa.
Sasa kwa vile baba yao Yakobo alikuwa hai, Yusufu aliwasamehe na ikawa anawalisha na kuwalinda. Lakini alipokufa Yakobo, ndugu zake wakaingiwa na hofu, wakaanza kusema, baba ambaye ni Yakobo ndiye aliyekuwa ametuunganisha na Yusufu. Sasa baba Yakobo amekufa, Yusufu atabadilika, ataanza kulipiza kisasi kwa vile tuliyomtendea. Tulimuuza, tukampiga, tukafanya nini? Sasa amebaki Yusufu na ndiye waziri mkuu. Tutaishi vipi? Kwa sababu pengine Yusufu alikuwa akitaka kufanya jambo, baba anamwambia waache, hawa ni ndugu zako. Lakini huyo baba Yakobo amekufa. Ndugu zake Yusufu wakaita wazee wa Kiebrania wakawaambia, sasa baba amekufa, tunawatuma kwa Yusufu, mwambieni Yusufu atusamee, asitufanye lolote, asitulipize. Ndugu zake yani wamekuwa waoga kwa sababu ya kile kitendo chao walichokuwa wamefanya. Haleluya. Wakamfata Yusufu wale wazee wakamwambia Yusufu, tafadhali ndugu zako hawa wasamee. Wacha nisome mstari mmoja tupate way forward. Nimesema Mwanzo 40 ama 50. Unajua uzee unaingia. Mwanzo 50. Mwanzo 50 nisomee mstari wa 20. Msomee mstari wa 20. Mwanzo 50 mstari wa 20. Nimeeleza huko nyuma.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20.
Mlikusudia.
Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyekusudia kuwa mema, ili itoke kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Amen. Nyinyi ndugu zangu mlinikusudia mabaya, mkanitakia kufa, mkaniuza, lakini Mungu alinikusudia mema ili nije nisimamishe taifa kubwa leo. Haleluya. Kama sio Yusufu, taifa kubwa alingesimama. Ndugu zake wanauoga, baba amekufa, sasa Yusufu ataanza kututesa. Lakini Yusufu anawaambia, nyinyi ndugu zangu mlinikusudia mabaya, lakini Bwana ananikusudia mema. Ndugu yangu wewe leo, kwa chochote kile ambacho utapata, hata kama unashauri mtu, weka neno msamaha mbele. Maana Yusufu alikuwa ashawasamehe ndugu zake na akawaambia, nyinyi mlinikusudia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema, sitalipiza kisasi. Haleluya. Nawe unapokuwa katika kufukua kisima, neno msamaha iwe kati ya wale unaoongea nao. Kama ni mwanamume, mwambie ya kwamba kweli mke wako alikusudia mabaya, lakini Mungu anakutakia mema, ndiyo maana uko mpaka saa hii. Haleluya. Na kama ni mwanamke, mwambie vivyo hivyo, mume wako alikukusudia kukuchoma na maji, kukupiga, lakini sasa hivi Mungu alikukusudia mazuri, ndiyo maana uko hai. Rudi kwa nyumba yako, mlee watoto. Kumbuka tunachimbua nini? Visima. Haleluya. Haleluya. Na unaunganisha ndoa ya mtu na inakuwa imara, na unaunganisha mtu na Mungu na mhubiria, anaokoka, anaingia katika kusanyiko. Ikiwa msingi ni msamaha, ndio tuweze kufukua visima. Wapendwa, kuna wenzetu wako pale nje wanatamani tu kuwa mahali kama hapa. Kuna wengine wanateswa na pombe, kuna wengine wamefanyiwa mambo mazito, lakini kumbe ni visima vilivyozibwa na Wafilisti. Sisi sasa tuende kwao. Haleluya. Na hii inauma ukiangalia kama vile nikitembea kule kwetu bara. Wapendwa, watu ni wabaya, na ukimkosa Yesu ni lazima utaangukia mkono mbaya. Unakutana na vijana wadogo tu, saa 9 amelewa mpaka amelala hapo. Yaani unakuta vitu vinatendeka vya ajabu ajabu. Huyu kijana akimpata Yesu yuko sawa. Unakutana na mwanaume mzee, mke wake anamtafuta, ametoka, hajafanya kila kitu, ameshinda kwa busaa, anafanya kutafutwa, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Hawa watu wanamhitaji nani? Kristo. Na sisi ndio twende tukafukue hivyo visima. Haleluya. Na unakuta kuna wanaume wa kuiba pesa za bibi zao. Mama akiweka pesa tu ashachomoa, yuko mbio, wampata kwa busara na vikebe mikebe mitatu. Yaani wako namna hiyo. Haleluya. Wapendwa, naomba tutembee, tuokoe, tufukue visima. Haleluya. Nitaachia hapo.
Ili wenzetu nao wapate muda dakika 5 5. Ninapenda kama uko hapa, nilikuwa nimewaambieni wale ambao mlikuwa hapa, mimi naweka msingi kwa ajili ya kufukua visima. Ikiwa uko hapa na ndoa yako ina shida, inahitaji kisima hicho kifukuliwe, alafu tuwe na msingi wa msamaha. Haleluya, haleluya. Naanza na Magii. Karibu dada yangu, dakika 5. Unaweza kuendelea. Haleluya.